Zimshukie kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tumeendelea kukutana na wapenda kheri kutokana na tangazo ambalo tumekuwa tukilieleza ya kwamba maeneo yetu ya Mbagala Kingugi Dua Center pale Jamaatul Khair tunataka tupanunue pale ili kadhalika kuweza kujenga majengo kwa ajili ya kusomesha Qur'ani, science ya Qur'ani, science inayoweza kumfahamisha mwanadamu kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Pia fani mbalimbali ikiwemo sarfa, balagha na fani zingine ikiwemo usulul fiqhi na baadhi ya fani ambazo watu ni vizuri kuzisoma ili kumfahamu Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kwa ndugu zetu wa ardhi ya Rwanda tumepokea zawadi hii, fedha hizi ni faranga kutoka katika ardhi ya Rwanda, na alhamdulillahi rabbil alamin wamezitoa ndugu zetu kwa ajili maalum kabisa ya kuweza kushiriki katika sala ya kununua jengo lile, lakini kadhalika vile vile na kuweza kujenga majengo ambayo yatakuwa na ilmu kubwa ambazo biidhnillah tabaraka wa taala zitakwenda kufanyika pale ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Na wewe ndugu yangu ambaye utakayepata fursa ya kuona wenzako wakizifanya khairi hizi popote utapokuwa, nchi yoyote utakapokuwa, biidhnillah tabaraka wa taala, shiriki na wenzio kwa kutoa sadaka ili kulifanya jambo kubwa litakalofanya sadaka yako iwe ni sadaqatun jaria. Biidhnillah tabaraka wa taala, tunapiga hatua, tupo karibu kabisa kufikia katika malengo ya kununua lile jengo, lakini kadhalika baada ya kununua tutakwenda hatua ya pili ya kujenga majengo ya madarasa pale maalum kabisa kwa ajili ya ilmu kubwa kabisa ya sayansi ya Qur'an biidhnillah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anasema yoyote yule ambaye atakayetoa anatoa kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe, na Allah atajalia katika mizani ya khairati zake biidhnillahi alkarim. Na bila shaka nawe kama utaingia katika grupu la hawa ambao wanaifanya khairi hii, na wewe ukamjulisha mwingine ambaye atakayekwenda kuifanya khairi hii, basi wewe utakuwa ni katika watu bora kama jinsi alivyosema Imamu Shafi'i, wa akramu nnasi ma baina alwara rajulun tuqda ala yadihi linnasi hajatun. Anasema na mtu aliyekuwa bora zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala ni mtu ambaye kupitia mikono yake shida za watu zinakwenda kutatuka kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Wenzako wametoa faranga hizi mashallah ni nyingi, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la khairi biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Utapopata klipu hii mjulishe na mwenzako mpenda khairi, na amini khairi kubwa itapatikana biidhnillahi alkarim.